Jamani, imagine katika pitapita zako, jamani, mwafundishe watoto vizuri. Unakutana na kibwana chako huko mmependana, anakuambia "Hey baby, kwa sababu hakuna sehemu ya hatuwezi kwenda nyumbani, hatuwezi kwenda kwetu, twende makaburini au twende kwenye ile jumba ambalo limefanya nini, ile jumba ambalo halijaisha." Na kitoto chako kwa sababu hujakifundisha kinaamua kwenda. Kilimkuta huyu dada mpaka sasa hivi anahangaika na maisha yake ninavyowaambia. Huyu dada haombi ushauri actually, anasema wakati anakuwa alikuwa na kiboyfriend. Babake ni mkali, babake ni muha muha, sijui ni muha, sijui ni muhaya, yule fita ni fita mura. Nakwambia babake ni mkali, alikuwa hataki kusikia cha boyfriend wala cha girlfriend. Mpaka nakwambia amekuja kuwa na boyfriend wake wa kwanza kihalali akiwa na miaka 24, anakaribia kumaliza chuo. Kipindi hicho babake hataki kusikia hata ile michezo tu kwamba eti mnaenda kucheza, mnaenda mnacheza sehemu ambayo kuna wanaume. Baba alikuwa hataki. Lakini binti anasikia, binti hasikii, akapataga kiboyfriend shule. Kiboyfriend nakwambia, wakaenda hivyo mapenzi, unajua mnashikana mikono, mnafanya nini, mnasindikizana, hamko huru. Usiku huwa wana tabia kwenda kumpokea mama yao alikuwa anafanya biashara hapo center, kwa hiyo alikuwa anaenda kumpokea mama yao kwa ajili ya biashara. Usiku boyfriend akamwambiaje, siku unaweza ukatoka nyumbani kama unaenda kumpokea mama yako, ukaja tukakutana sehemu tukakaa tukapachuana, maisha mengine akaendelea. Bibi akasema mama, haina shida. Sasa wanapachuliana wapi? Kijana anaishi kwao, binti anaishi kwao, wote watoto wote wakali, wanaenda kupachuliana wapi? Kuna sehemu kuna makaburi, alafu kwa nyuma kuna jengo. I think huyo mtu aliojenga hilo jengo ukuta alianza kukutana na mizimu, ndo akasema hili jengo silimalizi, maana hilo jengo limekaa halijamalizika. Bwana akamwambia unajua, twende mle ndani. Binti akamwambia twende mle, wewe makaburini, twende kweli makaburini, jengo ambalo linasikika sijui la mizimu. Boyfriend akamwambia nope, hakuna mizimu, tuko mimi na wewe, trust me, mimi ndo mwanaume. Wewe mwanaume kwenye mizimu. Wakaenda kwenye lile jumba. Walivyofika kwenye lile jumba, kwanza wakawa wanasikia kama mtu anatembea, ila wakigeuka nyuma hakuna. Wakakaa na kuambia sijui ndo nanilizi kwa zimewabana, wakapachuana. Walivyopachuana ile wamemaliza tu, wakati wanatoka nje wote wakajikuta wamegeuka kwa pamoja. Huyo binti akamuuliza bwanake, umegeuka nini? Maana na mimi nimegeuka. Ndio akaulizana tumegeuka nini? Wakaambiana mimi nimesikia kuna mtu kanigusa kwenye bega. Kila mtu anasema kuna mtu kanigusa kwenye bega, wakigeuka nyuma hakuna mtu yoyote. My friend, kuanzia hapo ikawa ndio mchezo wao. Wakitaka kupachuana kwenye jumba makaburini, wakitaka kupachuana kwenye jumba makaburini. Sasa yule kijana wazazi wake wakawa wamesafiri, wamehama mkoa, kwa hiyo ikabidi na yeye ahame, akawa amebaki pale. My friend, akilala usiku anasikia anaitwa jina lake, anasikia anaitwa jina lake, alafu huyo mtu anayemuita anamwambia nimekumisi, jamani, tumekumisi, mbona huji kututembelea tena? He, uje kututembelea tena wapi? Akilala anaanza kuota kuna watu, yani ni kikundi cha watu, yani kama familia ambayo inamwambia jamani, njoo tutembelee, maana sisi tumekumisi, sijui kitu gani kitu gani, mmenimisi nyie, mnanijua, ndio tulikuwa unakuja wewe na fulani ambaye sasa ndio bwana wake. Ndio akawa anafikiria tulikuwa tunakuja mimi na fulani wapi, ndio akaja akakumbuka my friend alikuwa na tabia kwenda kupachiwana makaburini kwenye lile jumba bovu. Hawezi kumwambia babake, hawezi kumwambia mamake, hawezi kumwambia mtu yoyote. Wewe mtoto mdogo unaendaje kumwambia mzazi wako kwamba nilikuwa naenda kupachiwana makaburini, sasa hivi mizimu inanifuata inaniita? Hakuna. Binti kamaliza shule, katoka shule, kaja chuo. Hiyo ndoto kila siku inamfuata ikimwambia kwamba tumekumisi, njoo tutembelee, tumekumisi, njoo tutembelee. Kapata bwana sasa hivi yuko na maisha yake, ni mume wake, lakini kila siku usiku anaitwa na mizimu alokuwa anaenda kupachuana makaburini. Mizimu inamwambia wewe ni wa kwetu, ulikuja siku ya kwanza ya kupachuana alienda kupachuana makaburini, inamaanisha bikira yake alienda kuitolea makaburini. Kwa hiyo wao mizimu wanaihesabia kwamba yule binti ni wa kwao, mwili wao ni wa kwao, kila kitu ni cha kwao, na wamemwambia kwa sababu anatafuta mimba, binti kaolewa, anatafuta mimba, mimba hazionekani, anasali anasali havionekani. Siku hiyo kalala usiku, hiyo hiyo familia imemfuata. Yaani anakuambia kwenye ndoto nakuwa nimekaa kikao kama na familia. Unaona kama unapokaa kikao na familia, baba mama, sijui wajomba, sijui kitu gani kitu gani, yaani anaotaga ndoto anaenda kwenye hiyo familia, familia ya mizimu, familia yani kupachuana kuli wanamwambia hauwezi kupata mtoto kwa sababu bikira yako ilitoka na ilitokea kwetu. Kwa hiyo sisi ndio tunakumiliki wewe, tunamiliki mwili wako, tunamiliki kizazi chako. Sijui unanielewa vizuri. Kwa hiyo hauwezi kupata mtoto mpaka sisi wenyewe tutake, na ndio hivyo. Yaani akilala akiwa na mawazo ya mimba anaenda huko anakutana na hao na wanamwambia hivyo, akitoka hapo anaamka. Kaenda kwenye maombi wapi? Kaenda kwa waganga wapi? Kila sehemu kaenda wapi? Hawezi kumwambia mzazi wake kwamba nilipachuanaga makaburini, ndio maana mpaka sasa hivi kubeba mimba au kufanya nini haiwezekani, mara ba mambo au nikifanya hivi na hivi haiwezekani kwa sababu nilienda kupachuana makaburini, imeshindikana. Hawezi kumwambia mume wake tu kwamba sibebi mimba kwa sababu nilipachuanaga makaburini, usichana wangu niliutolea makaburini, ndio maana sasa hivi siwezi kubeba mimba, haiwezekani. Ndio anaomba ushauri jamani, afanye nini? Mwenye anaomba mwenye mchungaji mzuri, mwenye mganga mzuri, ila anakuambia kashasafiri mpaka Kibiti huko ndani ndani huko, kashaambiwa mpaka aende akalale tena makaburini, akalale tena makaburini ndio akatoe hizo laana za makaburini huko, lakini imeshindikana. Anaomba ushauri, ndio anateseka mpaka sasa hivi kwa sababu ya kitendo kimoja alichokifanya. My friend.